Akiwasilisha mwelekeo wa hotuba ya hali ya uchumi, mpango wa maendeleo na bajeti kwa mwaka 2020-2021, 2022-2023 katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi, Waziri wa Fedha na Mipango Balozi Mohamed Ramia amesema ongezeko hilo linatokana na matarajio ya kuongezeka kwa wawekezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Amesema mapato ya ndani kwa kipindi cha miaka mitatu yanakadiriwa kufikia asilimia 26.0 ya pato la taifa kwa miaka ya 2019-2022 kutoka wastani wa asilimia 24.2 ya mwaka 2018-2019.
Pato halisi la taifa lilifikia thamani ya shilingi 3,078 bilioni ikilinganishwa na thamani ya shilingi 2,876 bilioni mwaka 2018. Mheshimiwa Spika, Zanzibar inakadiriwa kuwa na idadi ya watu 1,621,000, ambapo kasi ya ongezeko la idadi ya watu limefikia wastani wa asilimia 2.8.
Wakichangia hotuba hiyo, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wameishauri serikali kuweka kipaumbele katika miradi ya maendeleo itakayosaidia kuongeza uchumi na pato la taifa.
Mimi ningeomba tuwe na uzalendo, kuwe na efficiency, kuwe na ufanisi, kuwe na time frame, kuwe na muda wa miradi yetu. Mheshimiwa Spika.
Tunaomba sana Wizara ya Fedha na Mipango ihakikishe kwamba inasimamia ile miradi yote ambayo ilipangwa kutekeleza katika kipindi hichi.
Bado kuna tatizo la nidhamu ya matumizi. Baadhi ya matumizi yanaenda kinyume na taratibu za sheria zetu za usimamizi na sheria zetu za uondoshaji wa mali za umma. Kama tutakuwa na nidhamu nzuri ya matumizi katika awamu hii, basi nina imani kwamba hili pato ambalo tulitarajia wakati linaweza likavuka zaidi.
Nikiripoti mimi ni Abubakar Harith wa ZBC.